Niliona ni kuona barabara zinaenda sawa sawa, zilikuwa zimesimama, lakini mama amekuja amemaliza pale ambapo paitakiwa paishi. La pili, nimeona hospitali. Mimi ni mtu wa Mbeya, kijijini kwetu kule Mwakaleli Kandete, kuna watu wataelewa ninachokisema. Kulikuwa hakuna hospitali. Mimi ni mmojawapo ambaye nilienda kumpeleka mdogo wangu hospitalini. Nilichokishangaa cha ajabu, kuna hospitali nzuri. Watu walikuwa wanatoka Mwakaleli kuelekea Itete kwenda kutibiwa. Wamama wajawazito wanaenda kujifungulia Itete. Kitu ambacho nilichokishangaa ambacho kikanipa hamasisho na nikafurahi. Nilipofika hospitali ya Kandete nilikuta kuna madaktari wa kutosha. Nilimpeleka mdogo wangu kwenda kujifungua. Nilipofika nilimpeleka kwenye majira saa 3 ya usiku na mvua inanyesha. Wakati wanampima wakasema huyu binti anaenda kufanyia operation. Nilichoshangaa alifanyiwa operation sikutoa hata shilingi 10, ambayo zamani tulikuwa tunatoa 360,000. Unajifungulia. Mpaka leo kuna watu wanajifungulia kwenye hospitali, lakini mimi nilienda hospitali ya serikali, mdogo wangu akajifungua vizuri na kulikuwa na madaktari watatu. Nakumbuka kwa sababu nimeona kwa macho yangu kwamba mama amefanya vizuri kwenye sekta ya hospitali. Alipojifungua yule binti yangu nikawaeleza nitoe shilingi ngapi, wakasema hutatoa hata shilingi 10. Nikamwambia imekuwaje? Wakasema hapa ni bure. Hospitali nzuri ina vipimo vya kutosha. Hilo nampongeza sana Mama Samia, na anasema kweli kuwa ni Queen wa Africa, apewe zote, aitwe Queen Africa.
Niseme Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi ambayo kiukweli unatizama wale wanaompinga na unajiuliza, hivi huyu anachokisema anakielewa? Ukiondoa Mheshimiwa Rais kwamba ni amiri jeshi mkuu, lakini pia ni mzazi. Na ndio maana tunaambiwa, hawajaambiwa washindwa kukosoa, lakini unakosoa kwa lugha gani? Leo ukiangalia kwenye mitandao watu wanatumia lugha mbaya za matusi kama vile hawajazaliwa. Alafu wanasema wao ni waumini wazuri wa imani. Kwa imani gani waliokuwa nayo? Namna ambavyo wanadhalilisha taifa hili, namna ambavyo wanapenda taifa hili lichafuke, liingie kwenye machafuko. Sisi tuna slogan moja inasema, nikisimama kama hivi kuna salamu tunaitoa. Ninapenda Sheikh Mwaipopo nikuambukize salamu hii. Umma uliopo hapa, mimi huwa nasema, nikisema amani, mliopo mnaitikia, mnasema maisha ya Mtanzania. Nikisema maisha ya Mtanzania, mnasema amani. Amani, maisha ya Mtanzania. Maisha ya Mtanzania, amani. Hiyo ndugu viongozi tuichukue. Hiyo ni slogan ya Tanzania Peace Foundation. Na hii dhamira ya kusambaza upendo, utulivu katika taifa letu inatakiwa tuipiganie kwa wivu mkubwa. Lazima tuisemee serikali yetu. Serikali hii ina mambo mengi sana ya kufanya, ina majukumu mengi sana ya kufanya. Mheshimiwa Rais, watu wanadhani nafasi hii ya urais ni jambo dogo.